Verse 29. Kama wewe unachukulia madhabahu ya kutolewa shilingi 100, kutoa shilingi 20, amen, unaweza leta hiyo ukatoka na laana. Wacha nikwambie ule ukweli, madhabahu afadhali hata ukose kula, lakini hii ni future yako na watoto wako. Amen. Kwa maana wakati unajidedicate kwa madhabahu, umededicate wewe na watoto wako, hata wale ambao hawajazaliwa. Hata ukienda Kisumu, uende Kikuyuni, uende wapi, ukiingia kwa kanisa yoyote, yule pastor chochote anachosema, akisema you are blessed, madhabahu, kwa sababu kuna mahali ulijidedicate, ile madhabahu inazungumza. That's why unasikianga mtu mgeni amekuja kwa kanisa Kenya, ameingia mara ya kwanza, alikuwa mgonjwa ukimwi, tumemwombea siku ya kwanza amepona. Tunaona kitu kama hiyo. Kuna wengine wako hapa ni wa kitambo, lakini wanakuja mgeni, ikisema you are received, pokea uponyaji wako, anapata uponyaji instant. Ni kwa sababu kuna mahali alijifunganisha na madhabahu. So ile madhabahu alipojifunganisha nayo, alidedicate. Sasa madhabahu inazungumzanga juu yake kila wakati. Hata uende kanisa yote huko bara, kabla kanisa yetu umetoka Mombasa umeenda bara, kwa sababu ulijidedicate. Pastor yule wa hiyo kanisa akisema pokeeni uponyaji, kama ulikuwa na ugonjwa unaisha automatically. Si kwa sababu alikuwa na nguvu yule pastor, ni kwa sababu wewe ulijifunganisha na madhabahu. Hakuna kitu kina nguvu kama madhabahu. Hata pastor hana nguvu yoyote. That's why unaona miujiza nafanyanga kufungulisha watu, si eti ni Wachira ako na nguvu, hapana. Ni kwa sababu nilijifunganisha na madhabahu. Haleluya. Tukimaliza hiyo, kuna bishop, tukimaliza kudedicate, kuna bishop sasa anakuja animwagilie mafuta sasa. Praise the name of God. Kwa sababu ya hiyo makanisa mengine. Amen. Sasa kumwagilia mafuta na mwagiliwa mafuta na mtu aliye na nguvu kuniliko. You understand? Hiyo ndio inaitwa madhabahu. So chochote nitakuwa nikisema wewe hauna laana, si Wachira amesema, ni madhabahu imesema hauna laana. Nikisema wewe umepata mtoto, si Wachira amesema wewe umepata mtoto, ni madhabahu imesema wewe umepata mtoto, kwa maana jina lako liko pale, kwa maana jina lako liko pale na Mungu, kwa sababu maana ya madhabahu ni kuitanishwa na jina la Mungu. Amen. Jina la Bwana. Mimi nimejiandaa nikamwambia Bwana, hii nataka kuleta kwa madhabahu nimwage pale ili mafuta yazidi kuongezeka ndani yangu, ili nikimwambia kiwete hapo ulipoinuka utembee, anainuka anatembea. Nikisema aliye kiziwi hapo, sikia, masikio yako funguka, unafunguka. Amen. Ndio maana nakuta niko na ujumbe wa watu wengi, nimepewa unabii hata last week before niondoke hapa. Nimepewa unabii wa watu hapa wengi mpaka majina ya watu waliowafunga, lakini siwezi kutoa kwa sababu madhabahu haijakutambua. Kwa hata nikikwambia kuna mtu anaitwa James, unamjua eh? Huyo James alifanya hivi na hivi kuhusu maisha yako. Hata nikikwambia haitakusaidia kwa maana madhabahu haitakutambua. Amen. Sikia vile Sulemani alifanya kitabu kile cha First King verse 29. Nitasoma mistari miwili tu hapo. Chapter 8 verse 29. 29 na 30. Inasema hivi, mstari wa 29, macho yako na yafunguke kuelekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuweko jina langu, ili uyasikie maombi ya watumwa wako waombapo akikabili mahali hapa. Uisikie ndoa ya watumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe Samehe. Umesikia? Baada ya Suleimani kuijenga madhabahu, aliamua kuidedicate mbele za Mungu. Ukiangalia gharama ya sadaka na vitu ambavyo alivitoa, ukisoma huko nyuma, utaona ni vitu vilikuwa ni vya dhamana kubwa sana, na alipomaliza kuvitoa akaidedicate madhabahu. Sasa anamwambia Mungu, hapa ndipo sasa umepachagua pawe ni mahali pako. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba mimi kama Suleimani, jina lako likae pale usiku na mchana. Amen.
Amen.
So wakati unapodedicate, Mungu anakuona kwa haya madhabahu 24 hours. Kwa hivyo hata nikienda nifanye visarakasi vyangu na vituko vyangu, nikiona Mungu hajaniona, nikija hapa kwa madhabahu yake naweza kuanguka chini, kwa sababu madhabahu yake usiku na mchana malaika wa Mungu wanailinda jina la Bwana mahali pale.
Amen.
Are you understanding what I'm saying?
Amen.
Unaelewa vile kusema?
Yes.
Amemwambia Mungu, hapa mahali ndipo palipo na jina lako, na umepachagua mahali pa watumwa wako wakuitapo uwasikilize. Umeona Suleimani ame hand over. It's not his powers, but ni kwa nguvu za Jehova. So anamwambia nina handle madhabahu yako mikononi mwako, kwamba kila mtumwa wako atakapokulilia kwa sababu ya mahali pale ulipopachagua, usikie maombi yako. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati unapodedicate maisha yako kwa madhabahu, hapa ndipo unajinyimanga, unatoa hata 20,000, unatoa hata 50,000, hata 1,000, 5,000, unatoa ili madhabahu ikujue, kwa sababu aliye katika yale madhabahu si Wachira. Unasikia Suleimani anamwambia Mungu, ni wewe jina lako litakuwa pale 24/7 usiku na mchana. Kwa hiyo ukikuja hapa, si wakati nikwambie ni usiku, nikwambie ni usiku, Mungu anatenda. Hapana. Ukikuja kama uko na ugonjwa, na sababu sio nikwambie kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Amen.
Amen.
Sikukwambia saa hii ni saa 6 usiku, wacha nikutamkie jambo kesho kutwa. No. Na nakosoa mahali popote ulipo, kwa sababu madhabahu jina lako liko pale 24 hours. Hata kama ni saa 8 umenipigia, na sababu sio nikuambie shida ulionao imekwisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikisema tu hivyo, Mungu ana take over. Oh my God. Ana take over. Anasema ni nani huyo? Anakuja anaanza kutafuta jina lake liko wapi katika ile madhabahu, analitafuta, akilipata ni Mama Delila ama Pastor Devin. Anasema Pastor Devin ndio huyu ananihitaji, kwa sababu niko hapa kama mlinzi wa madhabahu 24/7, kila anachohitaji na akipokee, kwa maana madhabahu imemjua.
Amen.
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 Hata kama niko Kisumu, hata kama niko Kikuyuni, umenipigia simu na sababu nikuambie shida yako imeisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikisema hivyo, madhabahu inakuchunguza. Ndio maana unakuta wengi hawabarikiwi kwa sababu jina lao linatafutwa na Jehova kwa madhabahu haliko. Nyoranyita kweli? Nyoranyita. Unashika?
Yeah.
Anatafuta jina lako. Ndio maana kule nikuwekelea mkono nisema, David, pokea uponyaji. Baadaye upokee uponyaji utakuwa mgonjwa. Sio na kitu kama hiyo. Umesema pastor, niombee, niko na shida ya ukimwi, niko na shida ya ugonjwa. Na sababu nikisema pona, badala upone ndio unasikia. Unajua una happen hivyo. Badala upone ndio hali inazidi kuwa mbaya. Ni kwa sababu gani? Madhabahu jina lako limetafutwa, na kwa sababu Jehova hajaliona, anaachilia adhabu kwako. Unapigwa mpaka unakuwa jikoneka. Ndio hapo sasa unakutanga mapasta wanabadilisha sasa, kwa maana wewe umeombewa, umeombewa, haujafanya chochote. Baadaye nakwambia hii shida yako inataka shilingi 1,000 ndio hii matatizo yako yaishe. Amen. Sasa wewe unatoa pesa ndio uombewe ndio shida yako iishe. Na sasa badala shida yako iishe, Ile juhudi uliotoa ndio mabaya sasa zaidi yataongezeka, kwa maana utaruhusiwa uombewe bure pasipo pesa. You understand? Kwa jina lako linatafutwa na Jehova kwa madhabahu ni kwa sababu analitafuta akutendee kulingana na vile ulivyofanya. Hautakikani uombewe hali yako iwe mbaya, wanahitaji uombewe hali yako iwe sawa.
Amen.
Hebu geukia jirani yako mwambie dedicate. Suleimani anarudia kumwambia Bwana, na kwa sababu mahali pale umepachagua na watu wako na watumwa wako wakikuita, kitu nachokuomba, akikwambia msamehe, wewe fanya hivi. Akikwambia mponye, wewe fanya hivi. Akikwambia nifungue, wewe fanya hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Akamwambia, ninakuamuru Mungu, hata mimi saa hii ukiconnect, I have authority ya kumwamrisha sasa Jehova. Nimwambie sasa Mungu, angalia huu ashatoa, kwa nini wewe bado hujamtendea? Na ndio maana Suleimani amemwambia Mungu, sababu atatoa yule mtumwa wako kwa kujidedicate, akikuita mahali pako, akuombapo mahali pako, kama ni msamaha, msamaha. Kama ni uponyaji anataka, mpatie. Kama ni gari anataka, mpatie. Jina la Bwana liinuliwe. Utaona maajabu sasa yakitendeka baada ya madhabahu kuwa dedicated. Utaona nikikwambia you are blessed, unabarikiwa. Nikikwambia kama ni ndoa, pokea ndoa, unaipokea kwa sababu tayari jina lako liko pale. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hata wakati wa shida. Na ndio maana unakuta Isaya anazungumza hii maneno, anaambia, kwa nini nyinyi serikali mnazuia watu waende kwa ibada? Huyu ni Isaya, Isaya 26. Anaongea na serikali kuu, anawaambia nyinyi watu wenye kuzuia injili, kwa nini mnazuia? Na tunaambiwa tuende kwa hekalu, tujifiche pale ili mabaya yanapokuja yasitupate. Isaya 26. Isaya nabii wa Mungu anaambia serikali, kwa nini mnazuia watu kutoenda kwa ibada? Kwa sababu umuhimu wa ibada ama umuhimu wa kanisa ni kuzuia watu kwa uovu, ni kuzuia watu kwa ghadhabu ikikuja duniani. Amen. Lakini nashukuru kwa maana wameturudishia, ijapokuwa ni kwa masaa machache, lakini angalau kwa hayo masaa Mungu akishuka, kwa mabaya akishuka, atakutenda. Kwa hivyo jiunganishe na kanisa, jiunganishe na madhabahu. Amen.
Amen.
Wacha kuchukulia madhabahu kuwa ni ya kawaida, ichukulia kuwa ni ya baraka katika maisha yako. This is your future. Your future is not to the pastor Wachira, but the future, your future iko katika madhabahu. Wacha kuchukulia madhabahu ni kama nyumba yako. Wacha kuchukulia madhabahu ni kama pale ile duka unaenda, unatoa coins. Kama unajua una pesa za macoins, usitoe kwa madhabahu. Let me tell you. Usitoe, usijidedicate, kwa maana utapokea laana. Utaona mabaya yanakupata. Utasema hata heri singeenda, heri singefanya vile, hii si ya Wachira. Hata mimi bahasha yangu iko pale, niliiandaa kwa sababu nimejua hiyo sio yangu, ni ya madhabahu. Nikifanya vile, Mungu atazidi kunitambua. So wakati naposema viwete pokea uponyaji, kwa maana nimewaambia hapa viwete wanatembea, na nyinyi nyote mtaona, vipofu wataona, wagonjwa wa ukimwi na magonjwa mbalimbali watapona. Utaona mambo yatatendeka kwa hii kanisa, si mambo ya kawaida. Mpaka watu watakuwa sasa hivi ndio wananiita the worshiper. Sijui wananiita aje sasa. Wananiita mkuu wa agents. Kwa sababu yale inaenda kufanyika kwa hii madhabahu. Eh? Wengi watasema nimeingia chamani. Mimi sina haja ya kuingia chama, chama ina gharama. Kwa sababu nitaua watu wa Mungu bure. Amen. Lakini cha Mungu ni kugharamika kwa kuomba na kwa kufunga. Tukidedicate madhabahu, mimi niko kanisani from Tuesday mpaka Friday, from morning mpaka saa 10. Amen. Kwa sababu hii ndio sehemu yangu, nitakuwa niko hapa.
Namwambia Mungu, kumbuka watu watakaofika pale. Mugimeno hata kitu kinaitwa madhabahu si kitu cha kuchezea. Na kama wewe ndio maana unaona sisi tuweka stairs hapa mbele. Kwa sababu ukiambia mtu njoo toa ushuhuda, tayari hapo kwa madhabahu. Na sasa hiyo baadaye anatuletea shida. Unasikia ametoka hivi, amegongwa na gari. Amen. Ama ameenda hivi, ameshikwa na ugonjwa wa ghafla, amelala. Hii ndio maana nikaweka hivi.
Kuna bei nzuri.
Nikaweka stair ya mapasta na stair ya waimbaji. Amen. Mapasta wanapanda pande ile, waimbaji wanapanda pande ile. Ukija kutoa ushuhuda unasimama hapo. Amen. Unaambia watu kile walichokueleza, kile kilichotendeka kwako unawaeleza. Kwa sababu hii madhabahu si ya kuchezewa. Na kama wewe unajua mwimbaji wewe utakuwa na visarakasi vyako, toka mapema kwa madhabahu. Kwa maana yale yataanza kufanyika kwa mwili wako. Utaona kama umerogwa. Ule kwa pastor mwambie pastor, naomba unifunulie ni nini ambayo kinasumbua. Naomba Mungu ukikuja siku hiyo aniambie huyu amelala Kasarani. Ni kuaibisha. Usiwe kama dada mwingine alijificha, anakuja kanisani yeye anajificha. Siku moja akakuja maombi ya ushauri, kulikuwa na pasta alikuwa nyuma yake, alikuwa na Pastor Wycliffe, alikuwa nyuma yake. Yule dada alipokuja, nikamwambia, kwa nini dada umedanganywa na mandazi mawili? Mwanamume mmekutana naye njiani tu, amekwambia I love you, ushacheka tayari, hata umjui, anakuomba namba ushampatia. Akanunua mandazi mawili akamuonyesha nyuma yake. Kutoka hapo maombi ya gizani yakafanyika. Amen. Kwa mandazi mawili alipokuja maombi ya ushauri, nikamuuliza kwa nini naona umeingia kwa dhambi, umekamatwa na mandazi mawili, umefanya dhambi. Akaniambia kufanya sana tena kidogo. Mungu atakuaibisha. Kuanzia sasa, badilika ukijidedicate na madhabahu. Kama unajua una vituko vyako, wewe tafuta mahali kuna visarakasi. I have given you the freedom. Kama unajua wewe una matamaa, wewe tafuta wenye tafuta kanisa wewe iko na matamaa ndani yako, haujui hizi vitu kwa nini vinanisumbua. Suleimani baada ya kujenga madhabahu kwa miaka 13, 13 years, baada ya kumaliza kuijenga hekalu, alitoa vitu vya dhamana. Baada ya kutoa, akaomba kwa Mungu, akamwambia Mungu, sasa na dedicate madhabahu yako. Yeyote atakuja mgonjwa, yeyote atakuja amefungwa, yeyote atakuja hana kazi, ninaomba Mungu ukiwa mbinguni, kwa maana madhabahu yako uko pale 24/7, mbariki, mtendee. Sasa sitaki nikuwekelea mkono usikie mgonjwa, lakini nikuwekelea mkono utapona kabisa. It will depend, tell your neighbor, ita depend na dedication yako.
Itadepend na education yako.
Amen.
Amen.
Ukitoa 50, will be dedicated with 50. Hautapokea baraka zaidi ya shilingi 50. Wataka mafuta ya uchungaji, hautaenda beyond, hautafikia Wachira kutambua watu majina. Kama wataka mpendeze Mungu, fanya vile Mungu anataka. Wajua hakuna mtu anazaliwa na kipawa, hakuna, na hakuna mtumishi yoyote anaweza zuia kipawa cha mtu. Wewe ndio unazuia kwa matendo yako maovu. Ndio maana ukianza kuona hauombi, ulikuwa unaona, ulikuwa unarisaika, kurisaika kumepotea, unaanza kusema mimi tangu niingie kwa ile kanisa kurisaika kumepotea. It is not a church. Hata kama ni Catholic, madhabahu iko sawa, huduma yako istahili kuisha. Inaisha kwa sababu ya matendo yako, si matendo ya madhabahu, ni matendo yako. Na hakuna pastor anasema mimi tangu aliniwekelea mkono, sasa hivi badala nione Mungu, naona kuku, naona mbuzi, naona nyoka. Si pastor huyo alikuwekelea mkono, wewe ndio uko na shida na madhabahu. Am I talking to somebody?
Amen.
Wewe ndio uko na shida na madhabahu.
Tu biashara yangu imeisha. It is not yule pastor, it is you. Unajua madhabahu ni wewe. Si unajua hivyo? Ukijiconnect tayari madhabahu inapanda ndani yako. Kwa mahali popote utakuwa, Mungu atakuwa na wewe 24/7. Tunaambiwa na Bible. Ataitanishwa na jina lako sasa. Mahali popote utakuwa, atakuwa na wewe. Ukienda hivi ako na wewe. Haustahili uone shida, wastahili uone makuu ya Mungu akikufuata. Amen.
Amen.
Wacha kuanza kutukana madhabahu. Hakuna madhabahu inakuwanga mbaya. Kama madhabahu ni mbaya, Mungu ndio huyo pastor direct. Lakini Mungu halindi madhabahu, analinda huyo pastor direct. Ndio hapo nasikia yule pastor ameumwa na kichwa hapo muone. Ameumwa na kichwa, amekufa. Ama amelala vizuri, amekufa. Kuna nabii mmoja alikuwa mwanamke Bombolulu, watu wakabadilisha nyimbo, badala wamwimbe Mungu wakawa wanamuimba yeye. Joyce alikuwa anaitwa nabii Joyce. Wakasema Joyce uinuliwe, Joyce uinuliwe. Mungu akakasirika, akamwambia Joyce, sababu alimuonya ya kutosha kusikia. Mungu akamwambia Joyce, nakumbuka siku hiyo crusade yake ya mwisho ilikuwa pale uwanja wa Mbuzi Kongowea, hapo ndipo ilikuwa ya mwisho. Akaambiwa na Mungu, nimekuonya ya kutosha, chagua mambo mawili, nimalize kanisa ama nikumalize wewe. Akasema kwa sababu mimi ndio nimekuwa mbaya, niondoe mimi. Nakumbuka siku ile akihubiri siku ya mwisho, aliwaambia watu, nikimaliza injili hii nafanya leo, kuanzia kesho hamtawahi niona tena. Na ninaomba sitaki nione watu wakilia, kwa maana mimi ndio nimemkosea Mungu, kwa sababu nyinyi mmebadilisha jina langu likawa kama Mungu, ndio maana sasa mnaniimba mimi. Mungu ameamua kunimaliza na sitaki mtu yoyote analia. Na hiyo ndio ilikuwa crusade yake ya mwisho, kwa maana ulikuwa ukipita kwa njia hii, anapita kwa jina lako. We Johnson, kuja. Amen. Kuna mwingine alikuwa anapita sikio na kumbuka, akaitwa akaambiwa, nenda ufungue nyumba yako uliyofungia mke wako na mtoto wako, umeenda kununua mafuta ya petroli wachome, rudi. Hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kufanya muujiza huo, na akatangaza kanisani, na hapo kesho yake hakuamka, alilala akaenda. Amen. Madhabahu. Oh God. Ungejua madhabahu ni nini, ungejiheshimu. Naongea hili tena kwa sababu ya waimbaji, naongea hili tena kwa sababu ya wahubiri. Madhabahu ikidediketiwa, simama vile Mungu anavyotaka, ili usipate shida. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa maana yale yanaenda kufanyika katika madhabahu haya ni mambo makubwa katika maisha ya watu wa Mungu. Praise the name of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo wacha tuwe kama Suleimani. Suleimani alitambua madhabahu sio yake, madhabahu ni ya Mungu. Kwa hiyo wewe tambua madhabahu si ya Wachira. Usitafute Wachira, mtafute Mungu. Kuna watu wengine wanakuja kanisani kwa ajili ya Wachira. Wachira hana chochote, lakini madhabahu ndio ina chochote kwa ajili yake. Wachana na Wachira, Wachira hana kitu, kila ako nacho ni neema tu, na akimkosea Mungu neema inaisha, lakini hakuna siku madhabahu itaisha.
Amen.
Amen. Wewe tafuta madhabahu, tafuta Mungu wa madhabahu, wachana na Wachira. Wengine wanasema mimi nataka niende pale Wachira niambie mchawi wangu kwa jina lake. Sawa, nitakwambia, lakini sitakusaidia kama hautaheshimu madhabahu. Unaelewa?
Yes.
Madhabahu ndio maisha yako, madhabahu ndio watoto wako, madhabahu ndio future yako. Nimekwambia madhabahu si kibanda. Kuanzia leo ichukulie kuwa ni kitu cha maana sana katika dunia. Nimekwambia hapa, ukija kujidedicate, usitoe shilingi 5 ama shilingi 10 ama shilingi, yaani vitu ambavyo havitapendeza Mungu unapata shida. Hii nimekwambia inayotolewa hapa haiendi kwa pasta yoyote, hata mimi, hata shilingi 5 sisapotiki hata kuchukua, hata 5 nikichukua tu hivi, Mungu atalaani kwa maana hiyo sio yangu, ni ya madhabahu. Kwa sababu gani nasema ni ya madhabahu? Inasapotiwa ifanye kitu ndani ya nyumba ya Bwana. Kile mtakachotoa kama gharama yake.
Hiyo iko tofauti na fungu la kumi, iko tofauti na baraka, your special blessings, iko tofauti na sadaka ya kuteketeza. Amen. Hii sadaka ya madhabahu huwa ni ya kuhusu maisha yako, inakuconnect wewe, Mungu anakujua. Simuona Sulemani anamwambia hii tutakapoifanya ni sasa itaitanishwa na jina lako. Kwa hivyo madhabahu tukifanya vile kudedicate, tunamleta Mungu katika yale madhabahu sasa. Anakuwa yeye ndio pale ndani ya madhabahu. Na anasema 24/7 ukidedicate masaa 24 atakuwa katika madhabahu.
Amen.
Kwa hivyo mahali popote, hata panyakuku ikuje kwa jina yako. Madhabahu kwa sababu iko ndani yako. Simama mwambie wewe panyakuku, kwa jina la Yesu ondoka. Inaanguka chini inakuwa. Amen.
Amen.
Ukienda hivi ukiona vitu ambavyo si vya kawaida, umepita hivi pale feri, umesikia kitu imekwambia ombea huyu mgonjwa wa upofu, unasema kwa jina la Yesu apokee uponyaji huyo. Unakuta kesho kutwa ama mtodogoo yule mtu hayuko pale tena, kumbe alipona. Si wale walienda pale kuombaomba hawaji, kumaanisha labda Mungu aliwaponya. Kuna watu walikuwa wanapita pale kwa sababu walijidedicate na madhabahu, kuna nguvu ya Mungu ndani yao, wanasema upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kuna siku niliota, naona ndoto zangu zinataka kufikia. Niliota nimevaa nguo ya gunia, nikaenda feri pale, nikashika mti kama Musa, nikaambia watu, mko kwa Yesu ama mko kwa shetani? Wengi wakaniambia wewe usituletee, unatupigia kelele, ondoka hapa. Nikainua ile fimbo nikasema zile feri zote ziende kwa maji mengi, zote zikaishia huko. Watu wakaanza kulia kwa kelele, wakiambia tuko kwa Mungu, tuko kwa Mungu, tuko kwa Mungu, basi turudishe. Hapo ndipo nikasema Bwana, kwa sababu wamekiri wako kwa Mungu, warudishwe. Wakarudi. Waliposhuka kwa feri, wakasema wewe usituletee. Umeona vile wanadamu wako. Ndio maana unakuta kanisa za saa hii hazikui, kwa maana kuna mtu alienda kanisani kwa sababu kuna kitu alitaka, akikipata haumuoni tena. Kuna watu walikuja hapa kanisani wako na shida. Saa hii tunavyoongea, wengi wao wako nchi za nje. Nikiwahusisha na mambo ya kanisa, wanatoka kwa online. Na huyo mtu anakwambia, "Pastor, nikibarikiwa nitasimama na wewe." Sasa ameenda, niko na namba yake, anamwambia tuko na problem hii, tuko na shida hii, anaondoka. Online. Amen.
Amen.
Shida inampata, ananitumia voice record. Hello, hello pastor, Bwana Yesu sana. Naomba unikumbuke kwa shida hii na face. Ndio maana Suleimani kwenye kitabu cha Mhubiri anasema alijua Wakristo, alitambua Wakristo si wengi wanaenda kanisani wa ndio maana akasema muujiza utatendewa wa kwanza, uandamane na wa pili, lakini ya tatu hautajua itakapotokea lini. Ndio hapo mtu nakuta akitendewa muujiza wa kwanza, kama basi nimefika, anakimbia. Huo ni muujiza, huo ni mtihani Mungu amekutest. Kuna baraka nyingine inakuja ya pili. Alikuona wewe ni mwaminifu, ya tatu anakupatia permanent. Ndio maana unakuta kale ka biashara umeanzisha, unakuta wateja wanakuja wanakuja, unaanza kukula vizuri, unaanza kuvaa vizuri, unajua hapa basi kwa kanisa mimi saizi siendi, naanza kukaa vizuri, whatever sivai, whatever sivai, lakini kumbe hiyo ilikuwa ni mtihani. Amen.
Amen.
Ya tatu ndio permanent, na hiyo ya tatu ndio watu wameshindwa kuivumilia. Ukipata boyfriend wa kwanza amekwambia I love you, unasema umefika, kumbe huyu ni mwongo. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Umeona jamaa handsome, au huyu nilikuwa nataka. Wakiwa tu handsome wanakuwa na watu nyuma wengi. Haikuwa maugia atĩrĩrĩ, ng'ombe no ĩkuwa mĩrigo mĩritũ. Ng'ombe ni ile inabebanga mzigo mzito. Slay queen habebangi mzigo mzito. Slay queen boy habebangi mzigo mzito. Lakini mtu ambaye yeye ajua ni slay queen anabebanga mzigo mzito. Alafu kwa hivyo hao watu wazuri wazuri hao. Amen.
Amen.
Halo. Mizigo mizito. Ni mizigo miepesi. Wale mizigo mizito. Kwa Sasa jidedicate inavyopendeza machoni pa Bwana. Simama na miguu yako. Hii nilikuwa ninakuandaa, kuna pasta ibada.